Asante kwa wewe ambao unaendelea kufuatilia mafundisho ya Mtumishi Sam Mtetezi, na leo ni kunako makala yetu inayokwenda kwa jina la kutokwa na damu nyingi wakati wa hedhi. Unataka kufahamu nini chanzo chake, sababu zake zinazosababisha na jinsi ya kutatua tatizo hilo? Sasa fuatana nami mpaka mwisho. Imeandaliwa naye Mtumishi Sam Mtetezi na kusimuliwa kwako nami John Mandaru. Usisite kutembea kunako akaunti ya YouTube ya Sam Mtetezi ili uweze kuwa wa kwanza kujifunza na kuelimika. Kutoka na damu nyingi wakati wa hedhi, hili ni tatizo ambalo huwakumba wanawake wengi katika nyakati tofauti. Mwanamke hutoka na damu nyingi wakati wa hedhi, pia inaweza kudumu kwa wiki moja au zaidi. Hali hii isipopatiwa ufumbuzi huweza kuleta madhara makubwa sana kwa wanawake ambayo hupelekea hata vifo. Katika hali fulani, sababu ya kutoka na damu nyingi inaweza sijulikane. Zipo sababu kuu zinazosababisha hali hii. Sababu hizo huweza kutofautiana kati ya mtu mmoja mpaka mtu mwingine kutokana na viwango vya lishe na virutubisho alivyonavyo mama huyo. Sasa sababu zinazosababisha zinafuata kunako makala inayofuata. Usisite kufuatilia makala inayofuata sehemu ya pili ya kutokwa na damu nyingi wakati wa hedhi. Imeandaliwa naye Sam Mtetezi na kusimuliwa kwako na John Mandaru. Usisite kwenda kunako akaunti yake ya YouTube, andika Sam Mtetezi ili uweze kuwa wa kwanza kujifunza. Ubarikiwe na asante kwa kusikiliza.